Nilihimiza juu ya kumjua. Kumjua sio kumfahamu. Kumjua ni kutengeneza naye uhusiano wa ndani zaidi ya kumfahamu, kiasi ambacho ule uhusiano wako wewe na Roho Mtakatifu unazaa kitu. Hicho kitu kinakuwa msaada kuanzia kwako, lakini pia kwa jamii inayokuzunguka. Na umeona katika ule mtiririko ambao nimekuwa ninakwenda nao, nimekuwa humo ndani pia nikizungumza juu ya mahimizo ya maombi, lakini pia kwa sehemu juu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ndivyo ambavyo pia Bwana ametupa kwenda. Kwa naomba utapokea tu kama jinsi lilivyo. Jana nilipokuwa nasoma kile kitabu cha Mwanzo, naomba uangalie tena Mwanzo sura ya 18, alafu nitakusogeza mbele hapa. Nilisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, tulianzia ule mstari wa kwanza. Mara baada ya kumaliza kile kipengele ambacho kilikuwa kinatuongoza kwenye maombi. Huku tulizungumza zaidi juu ya habari za Roho Mtakatifu. Nilipoanza kusoma nikakueleza namna ambavyo kuna umuhimu wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu au kuomba Mungu ya kwamba akufungue macho uweze kumwona, lakini sio tu kumwona. Himizo langu lilikuwa kumwona katika ngazi ya utu wake, kwa sababu nilisema juu ya Roho Mtakatifu unaweza kumfahamu kutokea kwenye alama zake, lakini pia kwenye uungu wake, lakini pia kwenye utu wake. Sasa nilipokuwa nasoma hii Mwanzo sura ya 18, nilikuwa nakueleza namna ambavyo alimtokea Ibrahim. Ibrahim aliona watu watatu mbele yake wakati yeye alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nikakueleza namna ambavyo Biblia inasema akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wakija mbele yake. Baadaye alipowaona akakimbia mbio kwenda kuwalaki kutoka mlangoni pa hema yake, akaenda akainama mpaka nchi. Nilikueleza nikasema unaposoma maeneo mbalimbali kwenye neno la Mungu unagundua yako maeneo ambayo malaika walikuwa wakikutana na watu walikuwa wanakataa wasisujudiwe, wakionyesha ya kwamba wao hawastahili hiyo nafasi. Lakini Ibrahim alipoona hao watu watatu akasujudia mbele yao. Baadaye nikakueleza namna ambavyo ni kwa sababu alikuwa ameona katikati ya wale watu watatu kuna mmoja kati ya wale nafasi yake ilikuwa ni ya juu zaidi, na huyo mmoja alikuwa katikati. Maana mmoja alikuwa upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Yule wa katikati ndiye aliyemfanya Ibrahimu asujudie. Alafu baadaye akaanza kuongea naye huyu mmoja, na akaanza kuzungumza naye, anasema, Bwana wangu, ikiwa nimeona fadhili machoni pako usinipite. Akaanza kuweka yale maombi. Na mimi nikakwambia moja kati ya mambo ya muhimu sana unapokuwa unaomba Mungu akufungue macho yako ya ndani uweze kumwona au kumjua Roho Mtakatifu, kwa sababu swala la mahusiano na Roho Mtakatifu sio kitu kinachotokea kama tu zawadi.
Nyuma yake kunakuwa kumeambatana na jitihada za huyo mtu kama matokeo ya kiu alionayo juu ya kutaka kumjua Roho Mtakatifu. Yesu alisema mtu akiona kiu na aje. Kiu sio imani. Ukisoma, usifungue, Luka Mtakatifu ile sura ya 19, kulikuwa kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Biblia inasema alikuwa akitafuta kumwona Yesu kwamba ni mtu wa namna gani. Lakini kule kutafuta kwake kulimfanya pia aweke jitihada. Siku moja akakimbia mbio, maana inasema alikuwa na vikwazo. Moja kati ya vikwazo, yeye alikuwa ni mfupi. Kikwazo cha pili, anasema kwa sababu ya makutano ya watu, kwa hiyo anapotafuta kumwona Yesu asimuone. Tayari alikuwa na kitu cha kujitetea. Lakini hakuruhusu ile hali yake ya vile vikwazo imzuie kumwona Yesu. Akafanya jitihada ambazo zilifanya Yesu amuone. Kingine, yeye alikuwa ni mkubwa kati ya watoza ushuru. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye cheo kwenye kazi yake. Lakini siku moja akakimbia, akatangulia mbele, alipiga mahesabu akagundua wale makutano wako eneo fulani, na mimi naweza nikakimbia mbele nikatangulia mbele. Akatangulia mbele, ile kiu yake ikamwambia panda juu ya mkuyu. Ukipanda juu ya mkuyu Yesu atakuona, au wewe utamwona Yesu. Na alipopanda juu ya mkuyu, ukisoma Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita akatazama juu. Alipotazama juu, nisoma yale maneno, akatazama juu. Akitazama juu, maana yake Yesu huwa anategemeaga amkute mtu mahali fulani, mtu mwenye kiu. Alipotazama juu akamwona Zakayo. Kule alikomwona ndio akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kwa hiyo akashuka, baadaye akaenda naye nyumbani, maisha yake yote yakabadilika. Jambo mojawapo la kujifunza ni kwamba haya masuala ya Roho Mtakatifu hayaji kama bahati, yanataka nyuma kiu yako itangulie. Una kiu na Roho Mtakatifu, onyesha matokeo ya kiu yako kama jitihada, kwa sababu tofauti tulizo nazo juu ya mahusiano yetu na Roho Mtakatifu ni matokeo ya jitihada ya mtu mmoja mmoja binafsi kutafuta kushirikiana na Roho Mtakatifu. Bila hivyo itakuwa ni kitu ambacho unakikuta tu kanisani, unasikia tu watu wanazungumza. Kuna wengine wanaamini ya kwamba wanaotakiwa kutafuta uhusiano na Roho Mtakatifu ni wahubiri. Nitakueleza kidogo kidogo tutakapokuwa tunaelekea kumaliza mwishoni. Lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye amekuwa na kiu sana ya kutaka kujenga naye mahusiano. Ndio unaona mpaka mbele huku baadaye anakuja anampa sadaka ya chakula, na baadaye Mungu anaanza kugusa kiu na haja aliyonayo na changamoto aliyonayo, kwa sababu alikuwa na changamoto ya kutokuwa na mtoto. Ndio baadaye anamwambia yu wapi Sara mkeo, alafu anamweleza namna ambavyo atapata mtoto. Mimi ninachotaka nikuhimize, usikae tu, muonyeshe Bwana juhudi ya kwamba kuna kitu ninatafuta kwako. Muonyeshe. Nilikwambia kuna tofauti kama unatafuta kitu kwa Mungu na kama unatafuta kujenga kwanza mahusiano. Ndani ya mahusiano unaweza kupata vitu hata wakati watumishi hawapo. Lakini kama unategemea milele kuwa tegemezi, basi hamna shida. Lakini kama unataka kujijengea uhusiano wako na Mungu, basi weka juhudi katika kutafuta kujenga yale mahusiano siku kwa siku. Unatafutaje? Mungu atakuona tu juu ya usomaji wako wa neno, juu ya kutunza kwako kumbukumbu kwenye maandishi, juu ya kuomba kwako na kutenga kwako muda. Unajali vipi muda wako wa usomaji wa neno? Kama ningekuuliza leo kwa mara ya mwisho umesoma lini neno la Mungu, ndani yako unayo majibu wewe binafsi ya kwamba lini nilisoma neno la Mungu. Ile inatuonyesha kiu ulionayo. Na kidogo kidogo unapokuwa unasoma neno la Mungu na kuendelea kuomba, unasoma neno la Mungu na kuendelea kuomba, yule Mungu unayejenga naye mahusiano katika kusoma na kuomba anakuza kitu ndani yako. Kuna kitu anakikuza ndani yako cha kimahusiano ambacho hakiingiliwi na mtu wa tatu wala mtu wa nne.
Kuna namna fulani Mungu anakuwekea ndani hicho kitu na kitakupa utulivu. Mratibu nisaidie. Saidia watoto. Wanazunguka sana. Dhibiti, ukiona unashinda kutulia kabisa, nisaidie kae pale nyuma. Kwa hiyo yule Mungu unayekuza naye uhusiano ndani, utaona anaanza kuzungumza na wewe. Mungu ana kawaida, sikiliza utangulizi. Wakati mwingine usipomfuatilia kwenye jambo, na yeye hakufuatilii. Akiona unamfuatilia kwenye kitu, na yeye anakufuatilia. Ukinyamaza saa nyingine na yeye ananyamaza. Sasa unasema mbona Mungu anionyeshi? Huwa anataka mtu mwenye kiu. Mtu akiona kiu na aje, anitafutaye kwa bidii ataniona. Mungu hawafuatilii watu kama bahati. Unaweza ukasikia kwa mtu ushuhuda ukafikiri amependelewa tu, amefuatiliwa na Mungu, Mungu ameamua tu kumpa hiyo bahati, ameokota kama vile mtu anayeokota bahati barabarani. Hapana, ni mtu anaanza na kiu ndani ya moyo wake. Kiu ni kama sahani yako mbele za Mungu ya kutafuta hicho unachokitafuta mbele zake. Kuna wengine vyombo vyao ni vidogo, yani kiu yao ni ndogo. Kiu nimekuambia sio imani. Kiu inaweza ikaombwa kwa Mungu. Kiu ikipungua unamwambia Bwana niongeze kiu, kwa sababu kiu ndio ambayo itamfanya Mungu akupe kwa kadri ya kiu yako. Kuna mwingine kiu yake ni kama kisahani kidogo, Mungu atakupa sawasawa na kiu ulionayo. Kuna mwingine kiu yake ni kama ile ndoo au plastiki ya lita 10. Mwingine kiu yake ni kama ndoo kubwa zaidi. Mwingine kiu yake ni kama pipa. Mwingine kiu yake ni kama tenki lenye mapipa mengi ndani. Sasa hamwezi kufanana mnapoenda kwa Mungu. Kiu yako itakuonyesha unavyoenda kwa Mungu na namna unavyomfuatilia. Kuna mwingine amekaa anasubiri Mungu ndiye amwanze yeye. Hapana. Mungu tayari ana uhitaji na kiu ya kutengeneza mahusiano na wewe. Ni sawasawa na huko nyumbani. Wewe ndio unayetakiwa kutengeneza tabia na ratiba za kimaombi. Unaanza kutengeneza kiu ndani yako ya kwamba ninamhitaji Mungu. Huko nyumbani una ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa mfano ratiba zako zingine tu, unaamua sasa kwenye ratiba yangu namtengea Mungu muda wangu. Saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa napata nafasi na Mungu, ninamuomba, nakaa peke yangu, namtafuta Mungu ndani. Ndivyo inavyoanza. Siku nyingine unaamua tu nitaenda kanisani. Nikitoka kanisani nikirudi siku ya Jumapili, kwa sababu katikati ya wiki nakuwa nakosa muda kabisa. Siku ya Jumapili nikishamaliza kutoka ibadani, labda ni ibada ya kwanza umejipangia kusali, labda ni ibada ya pili umejipangia kusali. Unasema nikitoka kwenye hii ibada, maadamu Jumapili siendi kazini, nikitoka najifungia ndani. Watoto kama wako kanisani au wako wapi, nitahakikisha hiyo siku ya Jumapili nakuwa na muda wangu na Mungu, najifungia simu ninazima, ninakuwa na muda wangu na maombi. Unapopata muda wa namna ile, unaruhusu nafsi yako, unaruhusu roho yako iweze kuwa na mahusiano na kuhusiana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Akishaona unatengeneza nafasi ya namna hiyo, anakuwa na uhuru wa kuwa karibu. Yeye sio kipofu. Kuna wakati ukishapata tu ule muda, umetengeneza ule muda, wakati mwingine hauhitaji hata kumwambia kwamba niko hapa kwa ajili yako. Huwa anajua kwa sababu yeye anayo masikio, yeye anaona na anajua kwa nini uko pale. Kwa kifupi ni kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kiu ulio nayo ndani, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumtafuta Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe amemgusa kwanza, kwa sababu swala la kumtafuta Mungu ni kiu inaanzia ndani, lakini mwanzilishi mkuu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile utaanza kuona Roho Mtakatifu ni kama sasa anaanza kuyafuatilia maisha yako. Kuna aina fulani ya utulivu utaingia ndani yako ambao hukuwa nao kabla. Nafahamu hili jambo. Kuna tofauti sana ya kuwa na nafasi ya kukaa na Mungu na yule ambaye hana nafasi anataka kuomba tu. Nimejifunza hili jambo. Wewe unakuwa busy kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka Jumatatu. Siku ya Jumapili kama una nafasi, wewe jifunze, anza hili zoezi. Na utaona tu haitachukua muda, utaanza kuona ile siku ya Jumapili unapopata nafasi ya kumpa Mungu muda wako, unaketi naye ndani, kukaa naye kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kutafakari, kupanga mambo yako ya maisha na juu ya maisha yako ya kiroho na namna ya kumtafuta Mungu. Unakaa humo ndani, unaomba, unaomba. Ukichoka kuomba unasoma neno, ukichoka kusoma neno unapumzika, unatafakari. Ukichoka kutafakari unatulia hapo, unanyamaza kimya. Ukichoka kunyamaza kimya, kama unalala lala, lakini usifungue simu yako. Kwa nini? Ule muda unaotumia namna ile, Roho Mtakatifu Kuna kitu anaingiza ndani ya moyo wako bila wewe kujua. Ukiamka ukiona bado unaweza ukaomba, ingia tena kwenye maombi, utagundua una maombi mengine mapya umeingia, yale ambayo kuingia mara ya kwanza. Kuna aina fulani Roho Mtakatifu ya kitu ambacho anakuingizia ndani ya moyo wako, kitu kipya kabisa. Jifunze hili jambo. Ukianza namna hiyo, Jumatatu yako haiwezi kuwa Jumatatu sawasawa na Jumatatu ya mtu mwingine. Ndio maana wako wengi ambao ni wafanyakazi, inapofika Jumapili jioni anawaza Jumatatu, ndani ya moyo wake anawaza ni kama kero tu. Lakini kuna utulivu utaamka nao siku ya Jumatatu, unaanza kuiona wiki ni fupi, kwa sababu kuna namna fulani Roho Mtakatifu anakutengenezea ndani aina ya kiu na ushirika wa kutaka kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukijifunza kumfuatilia, na yeye atakufuatilia. Na yeye atakufuatilia. Ngoja nikupe mfano kabla sijasoma hili jambo, kipengele kimoja cha maombi na habari za Roho Mtakatifu hapa chini. Nimeeleza watu mahali pengine, wakati tulipokuwa tunapata mtoto wetu wa kwanza. Sasa nikikueleza hivi unaweza kufikiri ni hivyo hivyo tu rahisi kama ninavyokueleza. Ni rahisi kuelezea ushuhuda, lakini sio kukutana naye ya mambo. Tulikuwa tunajifunza na wenzangu hawa timu, hawa ni mashahidi. Mtoto akiwa tumboni tulikuwa tunaomba. Sasa nimejifunza kwenye Biblia, nilikuwa nasoma habari za Yesu, nasoma habari za Yohana, nasoma habari za kina Samsoni wanavyokuja, nasoma habari za kina nani. Nimefuatilia matukio jinsi yalivyokuwa yanakuwa, hadi wakina mama wajawazito, aina ya watu wanaokutana nao, mahusiano yao na Roho Mtakatifu. Moja kati ya kipengele ambacho kilikaaga sana ndani ya moyo wangu ni habari za Mariamu mara baada ya kukutana na malaika Gabriel. Hii inakujengea kiu ndani ya moyo wako. Siku ile amekutana na malaika Gabriel akamwambia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Yule mama aliposema, yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira. Baadaye akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Nimejifunza mara baada ya kumaliza ile mistari aliyokuwa anajibishana naye pale, maana mwishoni akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Biblia inasema Mariamu akaenda kwa haraka hata nchi ya milimani. Ninapotafuta habari za Roho Mtakatifu nikajifunza kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu tayari alikuwa juu yake, anaposema akaenda kwa haraka, akaenda kwa haraka, huko alikokuwa anaenda, alikuwa anaenda kwa Elizabeth rafiki yake ambaye na yeye alikuwa mjamzito. Anaposema akaenda kwa haraka, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwa haraka, maana yake kuna msukumo wa Roho Mtakatifu ameupata. Ni mtu wa kawaida, lakini kwa sababu ya muda ambao amekuwa nao na Roho Mtakatifu, ghafla tabia ya Roho Mtakatifu imekuwa ya kwake. Kwa sababu kadri unavyotumia muda na Roho Mtakatifu anakuathiri. Kitu anachokisikia Roho Mtakatifu atakupa na wewe ukisikie ndani ya moyo wako. Kukiwa kuna shida inatokea mahali juu ya ndugu zako, hata acha itokee mpaka akushirikishe, hata kama hujaomba, kwa sababu tabia yako imekuwa tabia yake. Nikajifunza Mariamu wakati anaenda kule kwa Elizabeth kwa haraka, ni kama amepewa msukumo wa haraka, anahimizwa nenda kwa haraka. Kuna msukumo tu wa haraka, huwa inatokeaga namna hiyo. Kuna msukumo unajikuta tunatakiwa kukutana na mtu kwa haraka. Alipofika kwa Elizabeth, Biblia inasema akamwamkia Elizabeth. Alipomwamkia Elizabeth, Elizabeth aliposikia ile sauti ya kuamkia kwake, anasema mara kitoto kilichokuwa tumboni mwake kikaruka kwa furaha. Alafu Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu na kile kitoto kikajazwa Roho Mtakatifu. Na huyu mama akaongea maneno ya muhimu sana ya msingi. Kama unasoma Biblia vizuri na umesoma ile sura ya kwanza na sura ya pili vizuri ya kitabu cha Luka, utanielewa vizuri. Kama ukusoma, utaenda ukasome. Pale alikuwa anazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yohana, sio habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo alizungumza habari za kuzaliwa kwa Yohana, namna ambavyo baba yake amekutana na malaika akitokea upande wa kuume wa madhabahu kule hekaluni akifanya ile huduma ya kikuhani.
Anampa taarifa namna ambavyo mtoto anakuja atazaliwa, na anamweleza na jina lake, anamweleza na jinsi atakavyokuwa na namna ya kumtunza. Alafu anaenda mstari wa 26 ndio anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli. Huo mwezi wa sita malaika Gabrieli anapoenda kwa Mariamu, ulikuwa sio mwezi wa sita kuhesabu 1 2 3 4 5, hapana. Ulikuwa ni mwezi wa sita akimkonsida mtoto Yohana kuwa tumboni. Kwa hiyo ulikuwa ni mwezi wa sita wa mtoto Yohana kuwa tumboni, kwenye tumbo la mama yake. Sasa kwa hiyo Mariamu alipoenda kumtembelea Elizabeth, alikuwa ni aina ya mtu mmojawapo wa kwanza aliyeruhusiwa na Mungu kumtembelea mama mwenye mimba ambaye alikuwa amekatazwa asikutane na watu wa aina mbalimbali, kwa sababu alikuwa ametawa kwa muda wa miezi 5, Biblia inazungumza. Sasa nikisoma zile habari nikawa naangalia mwendo wa Roho Mtakatifu na makatazo anayoweza akawa nayo juu ya mtoto wake yoyote. Inaweza ikawa ni mama mwenye mimba, inaweza ikawa ni mtu ambaye kuna kitu Mungu anakitengeneza ndani yake, labda cha utumishi, au kuna ujumbe Mungu anauweka ndani yake, au kuna nidhamu Mungu anamtengenezea. Kimoja atakachokizaa kwenye maisha yake ni aina fulani ya makatazo. Yule mama Elizabeth alikuwa ametawa muda wa miezi 5. Kutawa, Biblia nyingine inasema alikuwa amedivoti muda wake ndani, amekatazwa asikutane na watu kwa sababu ya aina ya kitoto alichokuwa amekibeba ndani ya tumbo lake. Ni kama Mungu anamwambia hauruhusiwi kukutana na watu wowote wale kwa sababu ya kitoto kilichoko huko ndani tumboni kisije kikanajisiwa. Mimi nina aina ya watu nitakao kuletea. Hapo nilijifunza kitu gani? Wamama wajawazito wao hawaruhusiwi kukutana na kila aina ya mtu. Kuna wakati wao wanapewa makatazo na Mungu kwamba usiende huku, usiende huku, usiende huku, usiende huku. Na huwa ina sababu kabisa, kwa sababu ni jambo la kiroho. Kwa hiyo nikawa najifunza hayo mambo na mwendo wa Roho Mtakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo nikawa nafuatilia pia kwa habari ya mtoto wetu aliyeko tumboni. Nikaanza kujifunza, nimeangalia mambo mengi kutani, nikaanza kujifunza. Baadaye tukaanza kuzungumza na mtoto, yule mtoto wa tumboni. Angalia, nakueleza kitu kidogo tu kinachoweza kikatokea pia. Akiwa tumboni, tukawa tunamuomba Mungu, tunasema Mungu, tunaomba mtoto tupate kujua kwamba ni mtoto wa kike au wa kiume, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kuwaza kwamba hivi atakuwa wa kike au wa kiume. Wenzangu wengine wakawa wanaona kuna wa kike, wengine wanasema ni wa kiume, wengine wanasema wa kike, wengine wanasema wa kiume. Tukasema na mke wangu, ngoja tumuulize Roho Mtakatifu. Yes, anajua. Wakati tunamuuliza, usiku mmoja akaniletea mimi picha ya mtoto vile vile alivyo. Nikamwona nimembeba, alafu akaniambia kule kule, akaniambia mtoto wako huyu hapa, wewe utamzaa kwenye tumbo la uzazi la kiroho, maana yake ukazane kuomba. Mke wako atamzaa kwenye tumbo la uzazi la kimwili, mkazane kuomba. Nilipoamka asubuhi nikamwambia mke wangu, nikasema Roho Mtakatifu ameshanionyesha mtoto wetu ni wa kiume. Tusisikilize habari zingine, ni wa kiume, nimeshamuona kabisa mpaka sura. Sasa fikiria, yeye ndo amembeba tumboni, mimi namwambia ni wa kiume. Najitahidi kumuelezea sura. Sura yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Yeye ananisikiliza, ananiangalia hivi, ananisikiliza. Baada ya siku 2 3, kumbe naye anasema Mungu, na mimi nataka kumuona, nimuone vizuri yukoje. Mungu akamuonyesha na yeye. Alipomuonyesha na yeye, baadaye akasema na mimi nimeshamuona. Alafu baadaye tukaanza kuelezeana. Yuko hivi, yuko hivi. Nikamwambia ehe, ndio yuko hivi, ehe, yuko hivi, ehe. Tukaanza kumsubiri. Ikafika muda wa kwenda hospitali kwa daktari. Siku hizi kuna mashine, unaangalia tu kwenye mashine. Wakati anakaribia kujifungua, tukaenda kwa daktari. Daktari anaanza kusema, baadaye wakati anamwangalia amelala pale kwenye mashine, akatuuliza swali, yeye ameshagundua. Mnamuomba Mungu mpate mtoto wa kiume au wa kike? Mimi nilikuwa mle ndani. Nikasema tunamuomba Mungu tupate mtoto wa kiume, lakini hata akitupa mtoto wa kike tuko tayari kumpokea. Alinigeukia akasema, hongereni, nimempata huyo wa kiume. Sasa tuko mle ndani kwenye chumba cha daktari, kile kiimani cha mahusiano na Roho Mtakatifu kikanyanyuka mpaka juu hivi.
Nikasema kumbe amesema kweli, hajadanganya. Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tuendelee kumlinda kwenye maombi. Ilikuwa kila muda unakaa hivi kidogo, unaenda kwenye tumbo, naenda kwenye tumbo la mke wangu namwombea. Nikawa nimejifunza hata kuongea naye kwa sababu ninayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Nimesoma kwenye Biblia wanavyoweza kuhusiana naye. Nikienda kwenye tumbo la mke wangu naenda namwombea. Kwa hiyo nikajifunza kuanza hata kuongea naye. Siku nyingine mke wangu amekaa hapo kwenye kochi. Namuona mtoto wangu kule tumboni, si unajua wale wamama wajawazito, unashangaa kuna kitu kimetuna hivi kwa mtoto hivi. Maana siku nyingine huwa naambiaga watu, utafikiri mtoto amekunja nini ndani ya tumbo la mama yake au amefanya namna hii. Sasa mama yake anaumia, mimi nimekaa kwenye kochi lingine, mke wangu anajua na ananisikia hapa, anajua kabisa sisemi uongo. Anasema angalia, angalia mtoto anavyoniumiza, angalia mtoto anavyoniumiza, angalia amekaa vibaya. Anapozungumza namna hiyo ananiambia mimi. Alafu mimi naanza kumwambia mwanangu kaa vizuri mama anaumia, kaa vizuri mama anaumia kabisa. Kile kimkono kinaanza kunyoka, unakiona kabisa kinanyoka namna hii, kinanyoka namna hii, kinanyoka namna hii, kinakaa vizuri namna hii. Nasema hii huyu anasikia. Vitu vingi tutakuwa tunaongea naye namna hiyo. Nikaanza kujifunza, unaongea naye, unaongea naye. Hata ninapoondoka naenda kwenye huduma, namwaga, namwambia mwanangu sasa hivi naondoka, naenda kwenye huduma. Unaona kabisa kuna tabia kabisa anabadilisha. Siku nyingine wakati anakaribia kutoka tumboni, nimeitwa kwenye huduma. Ilikuwa siku 8. Daktari ametuambia anatoka kesho kutwa tu. Yaani hapa anatakiwa muwe karibu karibu, msiende mahali popote pale. Nikapigiwa simu ya ghafla kwamba unatakiwa kwenye huduma mbali kabisa. Sasa kule kwenye huduma tunaulizana na mke wangu, tuende? Akasema wewe umesahau Roho Mtakatifu alikuambia asubuhi kwamba uende. Nenda. Alikuwa jambo jepesi. Sasa tunafanyaje? Ikitokea unajifungua, hayo mawazo watu wazi sana. Sema basi ongea na mtoto. Nikaenda kwenye tumbo la mke wangu nikaongea naye. Nikamwambia mwanangu, naenda kwenye huduma, usitoke kwanza, usitoke kwanza, naenda kwenye huduma. Alafu nikamtajia kwamba naenda huko kwenye madhabahu. Kwa hiyo baki humu humu ndani tumboni. Hiyo nimeweka mikono. Huwezi ukafanya utani kwenye kitu cha namna hiyo. Wazazi wanaelewa. Nikaenda kule kwenye huduma, nimehudumu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Unajua wakati naendelea kule na huduma, nisije nikakwambia eti kwamba muda wote nilikuwa simwazi. Nilikuwa namwaza. Wakati nafanya ile huduma nikikaa ndani, wakati naomba, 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 ninapoombea wale watu wa kwa ajili ya semina, mwishoni namalizia nasema Roho Mtakatifu usimsahau mtoto wangu asije akatoka. Siku ile niliongea kabisa, nilisema kabisa kwamba mwanangu usitoke, lakini sina uhakika asije akatoka. Namwambia kwenye maombi asije akatoka, abaki humo tumboni. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya nane. Siku ya nane tulipomaliza huduma, huduma ilikuwa imeenda vizuri sana. Tulipomaliza nikasema hapa leo sikai jamani, mtoto wangu yuko tumboni, leo silali kwa sababu kazi imeshaisha. Nikaondoka nikawahi. Kurudi huko nyumbani nimeshafika tu, na wahi moja kwa moja kwa mtoto, nikamwambia mwanangu nimesharudi. Na nikiwa nikirudi tu anarusharusha miguu namna hii. Nimesharudi, utaona naye anasalimia. Nikasema mwanangu nimerudi, utaona anapiga mguu mmoja namna hii, anapiga mguu mmoja namna hii. Hapo kama amechoka. Kama hajachoka sana utasikia na ngumi kabisa, mpaka mama yake ananiambia acha acha, ananiumiza ananiumiza. Ukiona ametoka siku hiyo, mwanangu upo, atagonga namna hii tu mara moja mguu kwamba nipo nimechoka. Alafu anatulia kimya namna hii. Nikamwambia usitoke kwanza, subiri kidogo tuweke mazingira vizuri. Kesho yake nikamwambia mwanangu sasa unaweza ukatoka. Asubuhi tu, mwanangu sasa unaweza ukatoka. Jioni uchungu kaanza. Alafu ametoka, sasa anaendelea vizuri. Ukiniambia habari za Roho Mtakatifu naweza nikakueleza pia mpaka nje ya madhabahu, kwa sababu nimesoma huku. Sio tu swala la kusoma, lakini napata muda naye, naweza nikaongea naye, naweza nikajenga naye mahusiano, naweza nikaifundisha roho yangu kuhusiana naye. Kwa hiyo swala la kumzungumza Roho Mtakatifu sio swala la kwenye madhabahu peke yake. Naweza nikakueleza namna ambavyo anafanya kazi juu ya kile ambacho nimekipata kutoka kwenye neno lake. Mimi jambo gani ninalokuhimiza? Wewe unaweza ukaanza naye mahusiano, usiwe na haraka haraka, tenga muda wako wa kukaa naye. Ukiwa na haraka na maisha, maisha yana haraka zaidi yako. Yana haraka zaidi. Pata muda. Pata muda. Pata muda. Kuna kitu siku hizi kimeibuka. Sisi kwa mfano hadi kwenye jina, Mungu akaniambia, nitakueleza siku nyingine, kwamba mpe jina hilo hapo. Siku hizi kuna tabia watu wanaenda tu kwenye Biblia, anakuta jina fulani, anasema hii jina lina saundi vizuri la Kiebrania, anaweka pale. Sio vibaya. Sio vibaya. Lakini mimi nakwambia habari ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu Mungu amekipanga kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulipoishia jana pale tulikuwa tumeandika maombi ya Mapatano, andika maombi ya umoja. Maombi ya umoja. Alafu fungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Naomba uangalie kuanzia mstari wa 23 mpaka ule mstari wa kuanzia mstari wa 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Naomba uangalie kuanzia mstari wa 23. Sasa jana nilipokuwa nazungumza nikueleza maana ndani yetu tumekuwa na ajenda ya kuhitaji msaada wa Bwana ajifunue kwetu, hata ukiwa kwenye ngazi yako binafsi. Nilikuambia aina ya maombi ya mapatano, nikakuunganishia kidogo na aina ya maombi ya kujidhabihu. Sasa katika